Korea Kusini na Marekani zarusha makombora kutoa onyo kwa Korea Kaskazini. Hii ni NiaMedia. Korea Kusini na Marekani zimerusha makombora 8 siku ya Jumatatu kujibu msululu wa makombora balistiki yaliyorushwa na Korea Kaskazini siku iliyotangulia. Haya yanajiri huku Pyongyang akiendelea kuzidisha majaribu yake ya makombora. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol alisema serikali yake itajibu vikali chokochoko zozote kutoka kwa jirani yake wa kaskazini. "Tutahakikisha hakuna ufa hata mmoja katika kulinda maisha na mali ya watu wetu," alisema hayo akizungumza katika hafla ya kumbukumbu ya vita huko Seoul. Aliongeza kuwa mipango ya nyuklia na makombora ya Korea Kaskazini inafikia kiwango cha kutishia sio tu amani kwenye rasi ya Korea, lakini pia kaskazini mashariki mwa Asia na ulimwenguni. Kulingana na Yonhap, Marekani na Korea Kusini mara kwa mara hufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi ambayo mara nyingi huikasirisha Korea Kaskazini. Mapema Jumatatu, saa chache baada ya Korea Kaskazini kurusha makombora kadhaa kwenye pwani yake ya mashariki, washirika hao wawili walirusha mifumo 8 ya makombora ya kujibu mashambulizi ATACMS ATACMS, moja kutoka Marekani na 7 kutoka Korea Kusini. Washambuzi wanasema hatua hiyo ni ya Korea Kusini kuonyesha uwezo wake kwa usaidizi wa silaha za Marekani. Hii ni tukio la pili la kulipiza kisasi kutoka kwa Marekani na Korea Kusini ndani ya wiki kadhaa, huku hatua sawa na hiyo ikifanywa wiki iliyopita baada ya Pyongyang kurusha makombora mara tu mfululizo mara baada ya ziara rais wa Marekani Joe Biden katika eneo hilo. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike.